Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Za ugumu kwa sababu ya bei, kwa sababu ya tuseme zile gharama pamoja na kodi zimekuwa nyingi kwa wafanyabiashara wanaoleta vifaa hapa Pemba, kwa sababu kule Tanga wanadaiwa na wakifika hapa bandarini wanadaiwa, na wakifika hapa mjini pia manispaa inawadai. Kwa hiyo kwa kweli gharama imekuwa kubwa ya biashara. Na kwa hiyo manunuzi yanakuwa magumu kidogo kwa wananchi.
Ramadhani hizi sukari zilikuwa katika hali ile ile. Si vitu vilivyopanda hivi. Hizi fruit ndo zimepanda panda hizi. Maana majimbi haya yalikuwa shilingi 2,000 unapata nusu fungu. Fungu shilingi 5,000, leo shilingi 3,000 nusu fungu. Sasa mambo yenyewe yanakwenda hivyo. Za biashara au ukimwambia huu ni mwezi wa machumi, anakuambia na yeye kanunua ghali kulingana na hali halisi zilivyo. Alafu pia ukitizama iko kwenda chini kabisa katika bei, na yule mkulima naye atakufa. Kwa hivyo unaona hasija kuwa nini sana.
Yaani nikizungumzia kwa upande labda wa viungo, viungo kama hivyo vya kutengenezea kama uji vimepanda, njugu mawe hizo, maharage na vitu vingine kama mihogo, ndizi, vyote vimepanda bei. Kwa hiyo sisi wananchi wa chini tunashindwa kuvimiliki. Mimi nilikuwa naomba serikali itupunguzie bei ya ushuru, itufanyie angalau nafuu ili na sisi wananchi wa hali ya chini tuweze kupata futari.
Ili kama hanao shamba, bei zimepanda marudufu, sio kwenda kwenye maharage vile vile. Kwa hiyo ndio ukweli huo, japo ushuru upo uko Dar es Salaam kuna ushuru, lakini hapa Pemba vatoka hapa pa vitu, lakini je, vina ushuru kama huo? Lakini viko hali. Kwa nini? Wito wangu wafanya biashara, tuende na mwezi mtukufu ili sababu tupate tunapata rais wenzetu, rais wale, kila mmoja faidike na saumu naende maisha mazuri.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.